Kwa majina naitwa Zakia Mohamed. Mimi ni mwanakomiti ya hizi shughuli tulizokuwa nazo kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 9, na leo naambiwa nizungumzie jinsi hina ni nini ama mapambo ya hina ni kitu gani. Ningeanza kuanzia toka zamani. Zamani hina ilikuwa ikitundwa, ikikaushwa, ikitwangwa, ikikorogwa na chai ya rangi, watu wakipaka. Na wakati ule sisi, nakumbuka hata wakati wangu nilipoolewa, ilikuwa hakuna designs. Ilikuwa utiwe aidha viji circle hivi ama utiwe hina mikono yote, ndio inakuwa wewe ni bibi harusi. Ama kama ni sherehe yoyote utapaka hina hivyo hivyo. Lakini mambo yalivyokuwa yanaendelea, ikawa watu wamedivide. Bibi harusi anapambwa vipi, mtu wa kawaida vipi, ama kukiwa na sherehe fulani unapambwa vipi. Mfano kama ni mtu wa kawaida tu anataka kupaka hina, kuna design zao, unapakwa huku na huku, ama utapakwa mpaka huku ama mpaka huku. Alafu kuna design ya kuwa bibi harusi siku ya kuposa wanaita ile kitchen party. Kitchen party pia bibi harusi hupakwa design, lakini design ninavyosema design huwa ni unique. Kuna hizi design za kawaida. Kabla hivyo, tukimalizia habari ya hina, kulikuwa kuna inaitwa piko. Hii piko ni design inapakwa nyeusi, inapakwa design alafu kisha penye kubakia ndio inatiwa hina. Sasa ikawa hiyo imeendelea mpaka sasa design imekuja, unapakwa direct bila kupakwa ile piko. Sasa kuna wenye kupenda piko na kuna ambao hawapendi piko. Lakini kusema kweli design ya bibi harusi ni completely unique, ni tofauti. Manake mtu ambaye si bibi harusi hawezi kupakwa design ya bibi harusi. Design ya bibi harusi pia kupaka kwake ni gharama, ni very expensive kutokana na design ya kawaida. Sasa bibi harusi ikiwa amepakwa ile hina, sometimes unapakwa mikono na miguu, it takes almost 6 hours. Ndio ule mpambaji anakupaka kwa makini na kutoa yale maua kwa makini yapate kuonekana. Na zamani ilikuwa kama ni piko, utapakwa piko umalize, ndio mwingine aje akutie hina ipate. Na hiyo ilikuwa ikichukua the whole day. Inaweza kuwa kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12. Ilipokuja hii ya cone, wanaita cone hina, ambayo unapakwa moja kwa moja, ile it takes about 6 to 7 hours. Ikauke mikono nini, alafu kisha upakwe na miguu. Sasa na hina sasa watu wamemodify, inakuwa mpaka inakuwa inatumika kama tattoo. Because tumekuwa na sherehe kama hizi mwaka jana, na tumeleta vijana wamekuja kutoka Nairobi, Wakristo pia wamekuja, nashukuru Mwenyezi Mungu, wakatuuliza kama hina inaweza kuwa kupakwa kama tattoo, which is true. Lakini sasa ile hina haitoki within 2 to 3 days, it takes time kutokana na vile utakavyooga. Alafu kuna design nyingine, kuna sherehe watu wanazo tofauti za ngoma. Wanangoma pia wana design zao ambazo wanapaka hina, si design ya bibi harusi ama si design ya mtu wa kawaida. Alafu pia hina hii pia watoto huwa wanapakwa. Zamani mtoto atatiwa hina, afungwe mikono hivi, afungwe kitambara. Ikisha asubuhi akiamka hina ishapasha. Lakini watoto wa siku hizi imekuwa digital, mtoto anakwambia this is what I want, nataka design hii, nataka design hii. Sasa ukiangalia mambo yamekuwa unique na yamekuwa tofauti. Kama vile unavyoona hapa wao wanapaka hina, ukizunguka ukitizama, kila mmoja ana design yake tofauti.
Ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili duniani. Lugha ya Kiswahili ni lugha muhimu iliyotambulika katika Umoja wa Mataifa, na kwa sababu hii shirika la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kutambulika lugha ya Kiswahili. Nataka kwanza ifahamike mwanzo kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kibantu, na Waswahili asili yao ni watu kutoka bara la Afrika. Hii yataka ifahamike. Pili, lugha ya Kiswahili au hao Waswahili wanatoka katika katikati kitovu cha bara la Afrika. Nikisema hivyo nasema katikati ni eneo la Kamerun, mashariki ya nchi ya Nigeria. Na hawa Waswahili hawa wasilia walianza kuhama sehemu hizo kuja mashariki ya Afrika, sehemu za Somalia na kushuka chini miaka karibu 2000 iliyopita. Walikuwa siku hizo ni watu wanafuga wanyama, wanafanya mambo ya ukulima, tunaelewana, na walikuwa na vidao, washauri walikuwa wanavua Lakini si kuvua kwa mishipi kama tunavyovua sasa, wanavua na ile mitego, uzio, ambao ni aina ya mitego ya samaki. Na katika zile pita pita zao ndo wakaja wakaishilia wapi? Afrika Mashariki. Hapa kwa bahati nzuri walikutana na watu wanaosafiri kutoka mabara mengine, kutoka Arabuni, Wahindi, Waajemi, Wachina. Shona? Sasa kukaanza mahusiano ya nini? Ya kibiashara. Na kama wanadamu wanavyokutana pia walianza kuoana, na ilibidi kila mtu ajifunze lugha ya mwenzake. Katika ule mchanganyiko wa lugha hii ya Kiswahili na wale waliokutana nao ambao walipeana maarifa. Yule aliyekuja kutoka bara la Arabu alikuja na maarifa yake ya kusafiri na majahazi, na hawa walikuwa na mambo yao ya mikono ya kutengeza kama kapu na kuchonga chonga vitu. Kwa hivyo Waswahili wakawa sasa wao ni wakala, ni agents wa wale wenye biashara kutoka mabara mengine. Wakawa wanataka vitu kama pembe za ndovu, wanataka mikoko, wanataka chumvi, ha? Wanataka vitu tofauti kutoka hapa ili kwenda navyo wapi? Kwenda navyo bara jingine. Na wale nao wakawa wanaleta vitu vyao, visahani, nguo za kutoka huko, viatu. Na si kuleta tu, bali pia waliwafunza vitu mbalimbali. Ndio sasa hii culture baada tu kuwa ni culture ya Waafrika, ya bara la Afrika, ikachanganya na mabara mengine, yani mambo na mienendo ya bara jingine.
Tayari wajua mimi jina langu ni Amira Mselem Said, ni mkazi, ni whatever, niko na Risea Swahili Culture, ndio tuko hapo sote pamoja. Na kwa hakika mavazi ya Kiswahili kwa upande wa mwanamke, mwanzo tulitafuta buibui, sisi wazee walifanya kutafuta kitu cheusi ili buibui letu la utamaduni ni jeusi, sababu hakuna atakayekuangalia ndani akakuona. Kitu cha kwanza, heshima ya kwanza hiyo. Pili ni leso. Leso zinaanza kutoka unapozaliwa, anafungiwa mtoto mpaka unakuwa mkubwa, unafungwa kishingo shingo, na vile vile mpaka unaolewa, leso moja ni ya mumeo, leso moja ni ya mkeo. Na inamiko leso kuwa yule mwanamke anapokuwa ashaolewa, kitanda kile anacholalia hapasi mtu kuja akaketi, mkwewe, shemegi, hapasi. Lakini watoto wa sasa huwezi kuambia. Watoto wa sasa wanachukua mambo opposite way. Umeona? Sasa kitu cha pili, leso. Leso akivaa mume, hufai kuvaa wewe barobaro, hafai kuvaa shemegi, hafai kuvaa yoyote, ni wewe na mumeo. Leso ukishavunda ungo, unapawa gora la zako, gora ya kuswalia, gora ya kuandalia chakula, kufanyia kazi, na gora ya kuswali. Tatu. Haya, chakula cha Kiswahili kwanza mahamri. Chakula cha Kiswahili cha pili chapati, tumeiiga kwa Wahindi. Chakula cha tatu ni mkate wa sinia, mkate wa tambi, eh? Mkate wa sinia, mkate wa tambi na mkate wa mayai. Yote hivi ni vyakula vya Kiswahili. Mkate wa joja, chakula cha Kiswahili. Umeona? Sasa vyakula hivi huwekwa saa nyingine ikiwa ni hadhara. Zamani Mpaka viwekwe vyakula hivi: tendeti, tambi iwekwe na zihololo, ndio hiyo hiyo tendeti unaweka pale, mkate wa mayai, mkate wa ufuta, mkate wa kuna mkate ambao wa zamani wa huku nilioona watiwa sukari guru, wakatia na sukari hizi, sukari wenyewe, si hizi sukari za kutia chai, sukari mawe, wakatia na lozi, wakatia na badalozi na zabibu, wakachanganya. Huo ni mkate special wa kupaa wanaume.
You're good. Uko? Just a minute.
Mingi sana hizi, lakini ukizivaa kwa ustaarabu zinakaa miaka mingi. Hizi nazo pia.
Haya, anza.
Uko ready?
Eh.
Hii chips mango hiyo. Tamu kabisa. Hii ni maembe tunakatakata, tunaweka.